Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru wale wanawake wa Kilimanjaro walioweza niwezesha kufika hapa, na leo nazungumzia jambo la elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu haina mwisho, na mimi naamini hata wabunge walioko hapa bado wanajisomesha, bado wanajiendeleza. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Profesa Ndalichako na wote ambao wameshiriki katika kuandaa ripoti hii, na niende moja kwa moja katika ule ukurasa wake wa 62 mpaka ukurasa wa 64 pale wanapozungumzia P4R. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona wanafanya maandiko tofauti, wanapata hela za kutosha, wanakarabati majengo, wafadhili wanaenzi shughuli zao. Ombi langu na naomba hata nyie wabunge, ikiwapendeza iletwe hapa tuazimie, hela hizo zisimamiwe na wizara hii ya elimu, zisiende tena kule TAMISEMI, kwa sababu kama zinapatikana zimekuja na sasa zinafanya jambo la elimu, na wengi mmekwenda kutembelea, mmeona ukarabati hata wa zile shule za zamani. Kwa nini sasa zinakwenda tena TAMISEMI? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo bado linanikanganya. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa ombi hilo na pongezi hizo kwa Mheshimiwa Waziri, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa elimu bila malipo kuanzia darasa la awali mpaka kufikia form 4. Hili ni jambo jema na wazazi wengi wamependa. Sasa hakuna sababu ya mtoto yote asiende shule. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya elimu hiyo nini kinachoendelea? Mwanafunzi akishafunguliwa mlango wa kusoma, mimi nawaomba na nawapongeza wanafunzi wote walio mashuleni leo na hata siku za baadaye. Nawapongeza sana kwa kupiga vita ujinga, na nawapongeza sana na nawaambia elimu yenyewe ni vita. Niwaombe tu sasa, ukishamaliza form 4 usibweteke kwamba wewe ni graduate, ukae tu, endelea kujiendeleza. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti? Nasema hivyo kwa sababu hata yule aliye graduate, aliyemaliza chuo kikuu, ajira zimekuwa ni shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku wabunge wanapigiwa simu, wanaombwa wawatafutie kazi. Kazi hazipo. Lakini tatizo tu sio kazi kutokuwepo. Nadhani hata sisi walimu na wazazi tunakosea mahali pa kumjenga mwanafunzi au mtoto achukue taaluma gani ambayo mbeleni itafunguka zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ndani tunasema science, science. Je, wewe mzazi unamsisitizia mtoto wako hata kujifunza kuhesabu? Kwa sababu msingi wa sayansi ni hesabu. Mimi nilikuwa naomba wazazi wote sasa wawe wanapitia vitabu vya wanafunzi wao au vya watoto wao, wajue kama wanafunzi hawa wanasoma wanavyotakiwa. Huko mbeleni, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona wazi kuna ajira ambazo hazitahitaji tena wafanyakazi. Kuna ajira ambazo zinajifuta kwa sababu sayansi sasa imeshafunguka. Kuna taasisi au kuna fani ambazo sasa hivi zinafanywa na robot, zinafanywa na mashine. Mtu mmoja anakaa anaendesha kiwanda kikubwa. Hatuhitaji tena wale mashine operator wengi. Ni kwa nini sasa wazazi, walimu wasimwambie mtoto achana kiasi na haya masomo ya sanaa, nenda kwenye masomo ya sayansi ambako baadaye unaweza kuwa na ajira unayotaka wewe kuingia kwenye payroll. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kabisa kwamba tulianza kujenga maabara, lakini amefika mahali yanasuasua. Nini ninachotaka kuwaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ule mpango wa kujenga yale maabara uendelezwe. Lakini kuwa na maabara bila walimu wa kufundisha sayansi haisaidii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wakati ambapo tulikuwa wazazi tunachangia wale walimu wa sayansi kwa kipindi, ikafika mahali likatoka toleo la 16 la mwaka 2015, michango isifanyike tena. Sasa wale walimu temporary wa kufundisha sayansi mashuleni hawapo tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka ufafanuzi kutoka serikalini. Endapo wale walimu hawatakuwepo, wale wanafunzi walio shuleni sasa hivi watafundishwa na nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, Unaona kabisa kwenye maabara tunazungumza kupata walimu wa sayansi, lakini nilikuwa naomba pamoja na walimu wa sayansi tuna wale lab technicians ambao wanafanya maandalizi wa vifaa vya experiment. Naomba wafikiriwe, ajira zao ziongezwe. Tunahitaji lab technicians ambao wana uzoefu au hata kama ni wageni, lakini wawepo. Kila lab linalojengwa lipate ma lab technicians wawili, kama ni la science labda la physics, chemistry au biology, tupate angalau wawili kwa shule moja. Hakuna sababu haielezeki tuwe na labs lakini hazina technicians. Unamtarajia mwalimu huyo huyo aandae vifaa vya experiment, mwalimu huyo huyo aje sasa afanye kuwafanyia hao vijana experiment. Kwa hiyo hii ajira ya lab technicians naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti ifunguke. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi sasa kwenye lile swala tunalosema kwamba walimu wetu hawapati stahiki wanazostahili. Tumeona serikali imejitahidi, lakini kuna wale walimu ambao kwa kweli wanafanya masomo ambayo yanasababisha wao wakae vipindi zaidi pale shuleni. Nilikuwa naomba hao wapate hardship allowance. Mwalimu siku zote alikuwa mtu wa maana sana. Mwalimu alikuwa akipita anaheshimika, anasalimiwa kwa heshima. Nyumba yenye heshima ni nyumba ya mwalimu, lakini sasa hivi walimu wengi wamedhalilika, ile heshima imekwenda wapi? Serikali imeona labda irudishe walimu wengine wa sekondari kwenda primary. Wenzangu wamezungumza, tunaomba wale walimu wa sekondari wanaokwenda primary waandaliwe pia, kwa sababu mwanafunzi akishapata msingi mzuri, kama tunavyosema tu Mheshimiwa Mwenyekiti, nyumba nzuri ni msingi. Mwanafunzi akianza vizuri hapa chini, basi akienda huko juu ameshajiimarisha na ameshajitambua. Nilikuwa naomba sana tuanzishie wanafunzi hawa msingi mzuri, ili wakienda huko wanakoenda sasa waweze kwenda kufanya kazi wakiwa wanajua wanafanya nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu siku zote haina mwisho. Hata wale ambao wameshamaliza masters wanakwenda kwenye ajira, lakini pia wananyanyasika labda kwa vile hawana uzoefu. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, ule muda wa kwenda kufanya field iweze kuandikwa kwenye vyeti vyao kwamba amefanya field mahali fulani na amekuwa na ufaulu wa kiasi fulani. Kwa sababu mwanafunzi anapokuja kuapply kazi kwa mara ya kwanza, swali linakuja, ana uzoefu, ana experience gani?
Asante sana kwa mchango wako.